Breaking news na taarifa ambazo zimetufikia hivi punde, mtazamaji wa Spotika Online TV, ni kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambacho tayari kimewasili nchini Mali kwa ajili ya mchezo wao wa tatu wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha Real Bamako, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili. Kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kiliondoka Dar es Salaam alfajiri ya kuamkia leo Alhamisi, ambapo walisafiri kupitia Ethiopia kabla ya muda mchache uliofika kuwasili nchini Mali kwa ajili ya mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Real Bamako ya huko nchini Mali. Nikukumbushe tu ya kwamba Yanga wametua nchini Mali wakiwa wanauelekea mchezo ambao katika kundi lao, kundi D la mashindano ya kombe la shirikisho Afrika, wenyewe wako katika nafasi ya pili ya kundi hilo baada ya kujikusanyia alama tatu katika michezo yao miwili iliyopita, sawa na kikosi cha TP Mazembe kutokea nchini DR Congo. Msimamo na mpaka sasa wa babe wa kundi hilo ni kikosi cha US Monastir ambao hawa wanatokea kule nchini Tunisia, ambao wamefanikiwa kujikusanyia alama 4 katika michezo yao miwili ambayo wameicheza ya awali katika msimamo wa kundi hilo D la mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nikukumbushe tu ya kwamba US Monastir walipata ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo wa ufunguzi ambao walicheza dhidi ya Yanga kabla ya kuja kutoa sare dhidi ya Real Bamako katika mchezo wao wa pili. Hivyo wanaongoza msimamo wa kundi hilo, kundi D la mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tanzania inaiombea Yanga ifanye vizuri Afrika, bila shaka Mashariki inaiombea Yanga ifanye vizuri kama wakilishi wetu katika mashindano hayo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga amefika salama nchini Mali na sasa wanatarajiwa kuanza mazoezi kuelekea mashindano katika kuelekea mchezo wao huu wa Jumapili. Kupitia akaunti yao rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, Yanga wameshare baadhi ya picha zikionyesha baadhi ya wachezaji wao ambao wakiwa ndo wanashuka sasa airport pale. Djigui Diarra akionekana, Metacha Mnata, lakini Jumaa Shaban, Soda Bemba, Kibwana Shomari, lakini pia bila kumsahau nyota Jose Lomalisa na wachezaji wengine wengi, lakini pia viongozi wa benchi la ufundi. Endelea kushare na kulike contents mbalimbali, usisahau kusubscribe na kuendelea kuwa sehemu ya familia hii. Share na kulike contents mbalimbali ambazo zinakuja hapa hapa Spotika Online TV.